Alright, vizuri kabisa. Karibu sana katika YouTube channel Mama Taifa Evah Mwalili. Asante sana by the way. Asante sana kwa kuweza kusubscribe. Asante sana kwa comment zako pale. Asante sana kwa wewe ambao unasema kwamba kikao cha wanawake kimekuwa kikitupatia ushauri na indeed nabarikiwa sana. Thank you so much. Karibu sana katika siku nyingine. Sauti ndio hii ya wanawake, kikao cha wanawake. Muhimu sana kuweza kuzungumza masuala ya wanawake. Muhimu sana. Muhimu sana. Juma lililopita nilikuwa nazungumza na young girls tu ambao ndio uko college, university, labda ndio umemaliza shule, unaanza kuhustle hapa na pale. Lakini leo ningependa kulenga wanawake ambao wako kwenye ndoa. Hata wewe ambaye unapania, yani unapangia tu kuingia kwenye ndoa, ni muhimu tuweze kupata funzo hili ya kwamba usijaribu kuongea ubaya wa mume wako mbele ya watoto na mbele ya watu wengine. Unajua akina mama, tuseme ukweli, sisi huwa tunazungumza sana. Tunazungumza by the way. Unaweza kupata mtu ameropoka, ameambia mama mwenzake, mume wangu ako hivi, umejipata tu umeropokwa tu. Unajua imekutoka. Lakini chunga sana ulimi, usije ukazungumza masuala ya mume wako, sana sana upungufu na udhaifu wa mume wako kwa watu wengine. Unadhani ati they care? They don't. Ukishawaambia wanaenda wanakucheka. Wanakucheka, wachana na huyo. Sasa alikuwa anakuja kutuambia mambo ya bwanake, itusaidiaje? Wanakucheka, wanasema, unajua inakuwa mbaya sana. Inakuwa mbaya. You know, keep it to yourself. Na watoto wako usianze kuambia udhaifu wa baba yao. Maana ukiwaambia udhaifu wa baba yao, imagine hawataheshimu baba yao. Hawataheshimu baba yao. Na kuna akina mama wengine ambao hata aibu hawana. Baba amefika kwa nyumba, labda anataka kupewa chai, kuna maziwa umeleta kwa hii nyumba mbele ya watoto. Kuna maziwa umeleta kwa hii nyumba, kuna majani chai umeleta, unaitisha chai utolewe wapi? Umeleta, unajua? Ya? Na mama anajaribu kuonyesha watoto wake ubaya na udhaifu wa baba yao. Kwanza isikupate upate mama ambaye ana mapeni kukuliko baba, unajua? Na hana ile hekima. Oh, utaumia. Lakini wanawake, sisi Mungu ametupatia busara, Mungu ametupatia hekima ya kutunza ndoa. Tafadhali Mama Taifa anakuomba, tusiwe sisi ndo tutatumika kuleta waume wetu chini, na kuwakosesha uhusiano mzuri na watoto wao, eti kwa sababu ulienda ukapeana udhaifu wa mume wako mbele ya watoto na hata mbele ya watu wengine. Tafadhali iweke, nyamazia, nyamazia na itakuwa sawa.